Ukiona shekhe, sikwambii Muislamu wa kawaida, mwanasiasa ambao hao wenyewe hawajielewi, si watu wa dini, lakini ukimwona shekhe asimama na kuwashambulia watawala au kutaja maasi na makosa na matatizo ya watawala katika manabir au katika sehemu za wazi, basi jua huyo amekhalifu njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imefundisha kadhalika kuwanasihi watawala. Watawala hawanasihiwi mbele za watu, wala hayatajwi makosa ya watawala mbele za watu, kwa maana kuashiria hili ni kosa la mtawala au la serikali, 1, 2, 3. Kama unataka kutaja makosa, taja kwa ujumla makosa ya kawaida au makosa yaliyoko katika mjitama, na hao ya watawala yataingia bila ya kuashiria kwa yale mafsada yanayochelewa, kwa sababu watawala sio sawa na watu wa kawaida. Kama ilivyokuwa wewe kwa nafsi yako huwezi kumnasihi baba yako sawa na unavyomnasihi rafiki yako. Yani wewe unatofautisha endapo atakumnasihi baba yako aliyokuzaa na rafiki yako, unatofautisha, huyu ni baba, lazima nitafute lugha ya kumuingilia, nitafute timing, nikae naye wapi, je mbele za watu au mimi na yeye. Seuze watawala. Mnaona Uislamu una mapungufu. Uislamu ibadallah umekamilika kila nyanja, kila nyanja. Hii ni mifano, hatuwezi kumaliza kusema. Hii ni mifano, na mfano huu tumeutoa sababu tunaona baadhi ya watu ambao ni mashehe tena eti wajinasibisha na sunna, wanaunga mkono kauli za vijana waliofanya mambo ya ajabu, kutaja makosa bali kuwakebehi watawala juu ya mimbar.
Hivi karibuni kulikuwa na kijana mmoja alikuja hapa, mtoto wa Sheikh Nasr Bachu, Muhammad Nasr Bachu alikuja hapa. Tendo la kuja yeye hapa, mwenyewe anakiri, hata alikuwa pamoja nao mimi, alikuwa na majadida yeye mwenyewe asema atamka, sasa alikuwa nao, lakini sasa nilipoona mwelekeo wao wanapokwenda nikaachana nao. Sasa tendo la kuja hapa kushirikiana na Ansari, naye pia wamempa lebo kwamba ni Khawarij, na hasa wamechukua hotuba moja ya Ijumaa, alikuwa akizungumza habari ya watawala wa zamani wa Zanzibar walikuwa wakitesa raia na nini, maneno ambayo yapo katika mambo ya kisiasa, mavyama ya kisiasa yanadhulumiana, yanaua raia, wanafanyaje, ameyazungumza haya.
Tulichukia, tulikasirika, tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele?
Sasa kwa kusema vile kaambua Khawarij. Kwanza wamejenga itikadi kwamba ukiwataja watawala hadharani basi wewe Khawarij, jambo ambalo manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, hata na Sheikh Farkusi amelizungumza hivi sasa, shekhe ambao walikuwa wakimuona wao ni mwenzao, akatoa fatwa hivi karibuni kwamba yajuzu inkaru al-hakim alana, inajuzu kumkosoa mtawala hadharani. Kasema hivi
Na mtu anatoa mifano kwamba hii nchi ina demokrasia bwana, kuna uhuru wa kusema. Niliwahi kwenda Uingereza mimi kule nikaona kuna mtu amtawala amtukana malikia kadha wa kadha. Nini unawafundisha vijana wako? Kwa kuwa nchi ina demokrasia na shekhe au kijana naye asimame amtukane mtawala, kwa vile kuna uhuru wa kusema, kuna freedom of expression. Ndio hivyo.
kwa sababu manchi ya demokrasia haya yamekuwa eti kuna uhuru wa kusema. Mimi nimekwenda Uingereza, nimekwenda sehemu moja inaitwa Speakers Corner.
Siku ya Jumapili eneo hilo serikali imeruhusu kuzungumza chochote unachotaka, chochote, siasa, matusi, nini. Nimekwenda kushuhudia bwana mmoja kasimama, kazi yake kumtukana malkia, tena matusi ya nguo, na askari wa vita na vikofia vyao vile, na huku umeweka mikono na virungu vyao, hawana habari. Sasa nchi kama hii, kama unaona mtawala anaenda kombo, ni hekima kuzungumza.
La, sisi tuna mafunzo. Uislamu wetu ndugu zanguni umekamilika kila nyanja. Mtume ametufundisha man kana lidhi sultani nasiha, yoyote ambaye ana kwa mwenye mamlaka nasiha, fala yubdi lahu alania, asimdhihirishie mbele za watu. Na bali hayo tuliyosikia wala sio nasiha, yani ni tashhir uyubi ulati umur, ni kuyataja tu aibu na mapungufu ya watawala, sio nasiha wala chochote.
Wala kujivunia sana. Mwanamke ameweza kulifanya jambo kubwa zito lililokuwa likiwatoa mikojo wanaume wakilifikiria. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa akithubutu kunyanyua mdomo kusema tu kwamba bana, wanaonewa hao waachiwe. Wanaume wazima walikuwa wamekaa kimya.
Sasa hata kama ni nasiha, mimi namuhusia mtawala hivi mbele za watu pia haifai. Sio kutaja aibu, mtawala huyu kaua kafanya hivi, hizo ni aibu, ni tashhir uyub, jambo ambalo halifai kabisa, jambo lina hatari. Ukiitwa unaweza kuthibitisha hayo unayosema. Sasa tunawaona watu mashekhe wanavogomea, wazidi kupotea, kama vile hii dini haina.